Leo nchi yetu inaingia kwenye historia. Mradi ambao tumeusubiri kwa muda mrefu toka mwaka 2018 ulivyoanza kujengwa umekamilika, na hivi leo tumekuja kushuhudia mtambo wanafanya kazi. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii kubwa tuliyoifikia. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuta mradi huu uko asilimia 33 ya utekelezaji baada ya yeye kuingia madarakani. Amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba fedha zinazohitajika kwa ajili ya huu mradi zinapatikana na zinalipwa kwa wakati kwa mkandarasi. Tunafurahi kusema kwamba kile ambacho tuliahidi kwamba mwezi wa pili tarehe 25 tutakuwa tumeingiza mtambo namba 9 kwenye gridi ya taifa na kutusaidia kupunguza changamoto ya umeme tulionayo. Mtakumbuka kwamba kwa ratiba tuliyokuwa nayo ya kawaida, huu mradi, mtambo huu ungepaswa kuingia kwenye gridi ya taifa mwezi wa 6 kuelekea mwezi wa 7. Lakini mwezi wa pili tarehe 22 huu mradi umeshaingia rasmi kwenye gridi ya taifa. Baada ya kuingia megawatts 235, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mgao wa umeme tuliokuwa tunaushuhudia sasa unapungua kwa asilimia zaidi ya 85. Maana yake ni kwamba kiasi kidogo cha upungufu tulionao tutakimalizia kwenye maeneo mengine. Tunaongeza kiasi cha gesi, lakini mwezi wa tatu katikati tutakuwa tumekamilisha mtambo namba 8. Na baada ya mtambo namba 8 kuwa umekamilika tutapata megawatts nyingine 235. Maana yake ni kwamba tutakuwa na megawatts 470. Ukichukua upungufu tuliokuwa nao kati ya megawatts 200 mpaka 400, tutakuwa na ziada ya megawatts 70 ambazo zitakuwa zimebaki. Maana yake zitakuwa ni ziada. Na kwa hiyo kuanzia mwezi wa tatu tunamwamini Mungu kwamba tutakuwa hatuna mgao kabisa nchini. Hata hivyo, kwa hatua ya kuingia huu mtambo, upungufu wa umeme umeshuka sana kwa zaidi ya asilimia 85. Nafurahi kuwajulisha Watanzania kwamba siasa nyingi tulizopitia na magumu tuliyopitia, nataka nichukue nafasi hii niwapongeze sana TANESCO kwa kusimamia vizuri mradi huu na TEC au TANROADS kwa sababu ndio walikuwa mshauri wetu mkuu kwa kusimamia mradi huu. Lakini washukuru sana wakandarasi kwanza kwa kutu, maana tungefuata taratibu na ratiba ya kawaida tusingekuwa hapa leo. Lakini tuliwaambia kwamba tunataka hili jambo lifanyike mchana na usiku, wamekubali na wametupa msukumo mkubwa, ndio maana tumemaliza kabla ya wakati. Nataka niwaombe vile vile serikali itaendelea kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vya maji, ndio maana tuko na waziri wa maji, nitampa nafasi, tutasimamia vyanzo vyetu vyote vya maji ili miradi hii tuweze kuiongezea kasi ya kuwa na uhakika wa kupatikana kwa maji wakati wote. Wakati tukiendelea na huu mradi, tunajua kwamba mahitaji ya umeme yanaongezeka kila siku. Bado serikali tumeamua kuongeza vyanzo vingine mbalimbali ambavyo kama mmekuwa mkituona kwenye vyombo vya habari tumevitembelea. Nia yetu ni kuwa na umeme mwingi wa kutosha kwa ajili ya kuwafanya Watanzania wapate umeme. Jambo la maana ni kwamba Watanzania wanataka umeme, hawataki story, na mimi sitaki kutoa story nyingi. Tumechagua jambo moja, kutenda zaidi kuliko kusema. Niwashukuru sana, nikushukuru sana Katibu Mkuu kwa kweli kwa kusimamia, hujalala kwa muda wote huu. Lakini MD wa TANESCO tunakushukuru sana sana kwa usimamizi wako. Lakini mkuu wa mkoa, mikoa miwili, mkoa wa Pwani pamoja na Morogoro, wamekuwa karibu pamoja na sisi, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wamekuwa karibu na sisi wakati huu wote. Lakini vyombo vya habari ambao wakati wote mmetupa nafasi ya kutoa taarifa tunaendelea namna gani, hata Tanzania kuwaondolea hofu. Na nataka niwaombe Watanzania, hamna sababu ya kuwa na hofu. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, nchi iko kwenye mikono salama, na kwenye sekta ya nishati tutakuwa na changamoto, lakini tunazimaliza muda si mrefu. Nilivyosema kwamba tatizo la umeme litakuwa liko mwishoni, nilimaanisha hiyo kwamba tumeingiza mtambo huu na mwingine unakuja na mitambo mingine itaendelea mpaka mtambo namba 9. Sasa na swali moja ambalo nimeulizwa hapa kwamba tunajisikiaje au Watanzania waoneje? Nataka niwaambieni kwamba ndoto ya serikali yetu kuanzia awamu ya 5 ya kuanzisha mradi huu ilikuwa na nia ile ile kwamba tunataka kujenga uchumi wa viwanda kwenye nchi yetu, kwa sababu watu wengi, vijana wetu wengi wanaomaliza shule hawawezi kupata ajira kama hatujengi viwanda vingi. Na viwanda ili viweze kupatikana ni lazima kuwe na nishati peke yake. Viwanda vipya 30 kwenye kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 5 ya 6 vimeshajengwa tayari.
Na viwanda 17 viko mwishoni kwa ukamilishaji. Maana yake ni kwamba kutahitajika umeme mwingi zaidi. Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, ameifungua nchi, migodi mingi sana imefunguliwa hapa nchini, inahitaji umeme mwingi wa kutosha kwa ajili ya kuendesha mitambo. Hata wachimbaji wadogo mnaowafahamu nao wameshahama. Vyote hivi vinahitaji umeme. Ni lazima tujiandae kwa kuiangalia nchi yetu miaka 30 50 ijayo, badala ya kushughulika na tukio dogo la mgao tulionao. Nataka niwahakikishie Watanzania serikali kuwajulisha vile vile kwamba mwezi wa 3 kwa kibali cha Mwenyezi Mungu tutakuwa na shughuli maalum ya kuzindua mitambo yote miwili. Megawatts 470 zitaingia. Tunatarajia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni wakati tunaandaa sherehe hiyo kubwa kuwaonyesha Watanzania kuwa uwekezaji wao umejibu na Watanzania watembee kifua mbele kwa kuamini kwamba jambo lao limefika mwisho na tuhame kwenye utaratibu wa kuamini mtu mwingine anapaswa kutufanyia zaidi ya sisi kujifanyia wenyewe. Tunawapongeza sana viongozi wetu, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Wabariki sana, asanteni vyombo vya habari kwa kutupa nafasi kwenye media zenu, lakini kwa kuendelea kuwapa taarifa wa Tanzania juu ya changamoto tulionayo. Yote yanasimamiwa na sheria ya maji, na yeye atawaeleza mambo tulionayo. Huko nyuma tulikotoka kulikuwa na kusingiziana. Maji yakikatika tunasema umeme. Wakati fulani wa umeme anasema mimi umeme upo, huyo ni tatizo lake. Nataka niwaombe sekta zote za serikali tufanye kazi kama serikali moja. Wananchi wanataka majibu sahihi, sio kurushiana mpira nani mwenye lawama nani hana lawama. Kwa tutafanya hii kazi kwa pamoja, Wizara ya Nishati na Wizara ya Maji na wizara nyingine zote ya viwanda na biashara, kuwapa Watanzania huduma iliyo bora ili tuwaondoe kwenye umaskini wawe na maisha bora zaidi. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana.